Na waziri wa mambo ya nje wa Syria yupo ziarani nchini Urusi. Habari kamili. Jerusalem. Mjumbe wa rais wa Marekani kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff amewasili hii leo nchini Israel kujadili njia za kuumaliza mgogoro wa Gaza. Witkoff atakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kujadili tatizo la uhaba mkubwa wa chakula ambalo limeendelea kuzusha ukosoaji mkubwa kimataifa. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameelekea pia Israel kwa mazungumzo na Netanyahu na waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar. Wadephul ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano huko Gaza na kuitaka Israel kuboresha hali ya kibinadamu. Hayo yanaripotiwa wakati shirika la ulinzi wa kiraia la Gaza limesema makumi ya Wapalestina wameuawa wakati vikosi vya Israel vilipofyatua risasi kwa umati wa watu waliokuwa wakigombea misaada. Lisbon. Ofisi ya waziri mkuu wa Ureno Luis Montenegro imetangaza hivi leo kuwa itatathmini iwapo itaitambua Palestina kama taifa huru wakati wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mwezi Septemba mwaka huu. Ufaransa, Uingereza na Kanada ni mataifa ya hivi karibuni zaidi yaliyotangaza azma hiyo, hatua inayozidisha shinikizo kwa Israel ambayo inaonekana kutengwa kidiplomasia kutokana na operesheni zake huko Gaza. Azimio nambari 181 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la Novemba 29 mwaka 1947 lilipendekeza kuigawanya Palestina na kuanzisha mataifa mawili huru ya Israel na Palestina ambayo yangelitakiwa kuishi bega kwa bega kwa usalama na amani. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Asad al-Shibani yuko ziarani mjini Moscow na amekutana kwa mazungumzo na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov. Hii ni ziara ya kwanza ya kiongozi wa juu wa serikali mpya ya Syria tangu kupinduliwa mwezi Desemba mwaka jana kwa mshirika wa muda mrefu wa Urusi Bashar al-Assad. Al-Shibani amesema Syria inalenga kurekebisha uhusiano wake na Urusi na kwamba wangependelea kuiona Urusi ikiwa upande wao.
في هذا السياق تتطلع الجمهورية العربية السورية
Syria inatazamia kuwa na ushirikiano kamili na wa kweli na Urusi katika kuunga mkono mchakato wa haki ya mpito Syria. Hili linaweka msingi wa ujenzi wa taifa linalotawaliwa kisheria, kuhakikisha kutorudiwa kwa ukiukaji na kurejesha heshima kwa waathirika.
وإعادة الاعتبار للضحايا.
Kwa upande wake, Lavrov amesema Moscow inatumai kuwa Syria itashinda changamoto zote zilizopo na itafanikiwa kurejesha hali ya utulivu na ustawi, na kwamba anatarajia kuwa rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa atahudhuria mkutano wa kilele kati ya Urusi na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu utakaofanyika mjini Moscow mwezi Oktoba mwaka huu. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka DW mjini Bonn. Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amewashutumu maafisa wa serikali yake kwa kuchangia katika kuliteketeza taifa hilo kutokana na kushindwa kwao kuwafichua watu wanaoamini kuwa wanapora rasilimali za nchi hiyo. Ndayishimiye amegusia tatizo la uhaba mkubwa wa mafuta unaotatiza shughuli za Burundi kwa karibu miaka 3 sasa, pamoja na uhaba wa fedha za kigeni, akisema matatizo yote hayo yanasababishwa na watu wasiofichuliwa na maafisa wa umma. Licha ya Rais Ndayishimiye kusifiwa kutokomeza machafuko na umwagaji damu ulioshuhudiwa wakati wa utawala wa mtangulizi wake Pierre Nkurunziza, rekodi ya haki za binadamu bado ni mbaya, huku udhibiti wa taifa hilo ukisalia mikononi mwa kundi dogo la majenerali wenye nguvu. Helsinki. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kutaifishwa kwa mali zote za Urusi zilizozuiwa na mataifa ya Magharibi ili ziweze kuchangia katika kuleta amani na si kuendeleza vita. Zelensky ametoa wito huo leo wakati akihutubia kwa njia ya mtandao mkutano wa Helsinki unaoadhimisha miaka 50 tangu kusainiwa makubaliano ya kihistoria kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti yaliyosaidia kumaliza enzi za vita baridi. Rais huyo wa Ukraine ameongeza kuwa kuna haja ya kubadili utawala nchini Urusi kwa kuwa tofauti na hivyo, Rais Vladimir Putin ataendelea kuyumbisha usalama wa majirani zake. Zelensky ameyasema hayo wakati takriban watu sita wameuawa usiku wa kuamkia leo huko Kiev Huku Urusi ikidai pia kuchukua udhibiti wa mji wa Chasiv Yar mashariki mwa Ukraine, taarifa iliyokanushwa vikali na jeshi la Ukraine. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Ureno yasema inatafakari kulitambua dola huru la Wapalestina. Na katika tukio baya kabisa huko mashariki mwa Kongo, waasi wa M23 wafanya mauaji ya raia 169. Uamuzi wa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Biashara kutunga kanuni mpya ya amri ya leseni ya biashara yaleta mgongano kati ya Tanzania na Kenya. Wafanyabiashara wenyewe wanayo maoni tofauti tofauti. Usiondoke, baki nasi. Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Bakari Ubena na mimi ni Josephat Charo, na kukaribisha sasa tuweze kuanza safari ya uchambuzi wa ripoti zetu katika dunia yetu leo jioni. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesema Israel inazidi kutengwa kidiplomasia kutokana na mzozo wa kiutu unaoendelea Gaza na msukumo wa baadhi ya nchi kutangaza kulitambua taifa la Palestina. Hayo yanajiri wakati ambapo Marekani imesema haitowapa visa maafisa wa mamlaka ya Palestina kutokana na kuhujumu juhudi za amani. Grace Kabogo amefuatilia yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza leo kabla ya kuelekea Israel, Wadephul amesema mkutano wa hivi karibuni wa Umoja wa Mataifa kuhusu suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina ambao ulisusiwa na Marekani na Israel umeonyesha kuwa Israel inazidi kujikuta katika jamii ya wachache. Ujerumani ni miongoni mwa washirika wa kidiplomasia wa Israel, lakini Wadephul amebainisha kuwa kwa kuzingatia vitisho vya wazi vya kunyakua maeneo vilivyotolewa na mawaziri kadhaa wa Israel, baadhi ya nchi za Ulaya zimeongeza kuonyesha utayari wa kulitambua taifa la Palestina bila mazungumzo ya awali. Amerudia kuelezea msimamo wa Ujerumani kwamba kutambuliwa kwa taifa la Palestina kunapaswa kutolewa mwishoni mwa mchakato wa mazungumzo. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Ujerumani ameitaka Israel kuruhusu misaada zaidi kuingia Gaza mara moja. Kwa mujibu wa Wadephul, shughuli za kudondosha misaada ya kiutu kwa kutumia ndege ambayo Ujerumani itashiriki katika siku zijazo ni mojawapo ya njia ya kupeleka misaada, lakini hiyo haiwezi kuchukua nafasi ya kufikisha misaada kwa njia ya usafiri wa ardhini. Akiwa Israel, Wadephul anatarajiwa kukutana na waziri mwenzake wa Israel Gideon Saar na Rais Isaac Herzog pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waziri huyo atazuru pia Ukingo wa Magharibi ambako atakutana na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas. Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff leo amekutana na Netanyahu mjini Jerusalem kushinikiza kuendelea kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyokwama kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza. Ziara hiyo imefanyika katika wakati ambapo serikali ya Israel iko katika shinikizo kubwa kutokana na kuzorota kwa hali ya kiutu Gaza. Mazungumzo ya Witkoff na Netanyahu yanafanyika ambapo katika wiki za hivi karibuni Israel imekabiliwa na shinikizo la kimataifa la kuruhusu misaada zaidi ya chakula kuingia Gaza ili kuepusha janga la kibinadamu linaloweza kutokea. Aidha, msemaji wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Anwar El Anouni amesema Israel imetangaza kusitisha kila siku mapigano ili kuruhusu misaada kuingia Gaza na imetimiza baadhi ya ahadi zake ingawa hali bado ni mbaya.
That being said, the situation remains.
Hata hivyo, hali bado ni mbaya na ya kutisha, na ni katika muktadha huo uamuzi huo ulichukuliwa na makamishina wa Umoja wa Ulaya kuhusu pendekezo la kusitishwa kwa muda mapigano kwa sehemu, samahani, katika mpango wa Horizon.
In terms of Horizon Europe.
Katika hatua nyingine, Marekani imesema haitowapa visa maafisa wa mamlaka ya Palestina na wanachama wa chama cha ukombozi wa Wapalestina PLO kutokana na kuhujumu juhudi za amani na kuunga mkono ugaidi. Hatua hiyo imechukuliwa kwa maslahi ya usalama wa taifa la Marekani na kuwawajibisha maafisa hao kutokana na kutozingatia ahadi zao na kudhoofisha matarajio ya amani. Hata hivyo, taarifa hiyo haijabainisha wazi ni kina nani hasa ambao wanalengwa.
Tukibaki huko Mashariki ya Kati, nimezungumza na Profesa David Monda, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Kutaka kujua tathmini yake kuhusu hatua ya Canada na nchi za Ulaya kutangaza nia ya kulitambua taifa huru la Palestina. Kwanza alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nyanja za kidiplomasia ni mwelekeo mzuri sana kwa Wapalestina. Nadhani tena italazimisha Marekani pia kuchambua upya msimamo wake wa kukataa kuitambua dola ya Wapalestina na pengine washawishike kuweza kutambua dola ya Wapalestina kando pia na dola ya Israel ilivyo wakati huu.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema ataibana Canada upande wa mazungumzo ya kibiashara kufuatia hatua yake hiyo. Msimamo ambao umechukuliwa na nchi hizi zote kwa pamoja, umuhimu wake kisiasa katika kuishinikiza Marekani na pia vile vile Israel kupata suluhu la kudumu la mataifa mawili katika mgogoro wa Mashariki ya Kati, unaweza kueleza vipi?
Kwa wakati huu, hata ingawa miundombinu ya kidiplomasia ya kuitambua dola ya Palestina inaanza kukita mizizi, lakini ukweli wa maneno ni kwamba Marekani kwa mbivu na mbichi haitakubali kuwe na dola ya Wapalestina pasi na mwelekeo wa kidiplomasia na makubaliano ya kusitisha uhasama wa ugaidi na vikundi vya ugaidi kwenye eneo ya Mashariki ya Kati. La pili ni kwamba pia hata ingawa madola haya ya Ulaya na Canada yanaitaka kuitambua dola ya Wapalestina, kimsingi tunajua ya kwamba tangu miaka ya 60 hadi wa leo ile ardhi iliyonyakuliwa na Israeli kule Mashariki ya Kati, ukiangazia kwa wakati huu ni vigumu sana kuweza kupata hata ardhi yoyote ile ya kuweza kuiunda dola ya Kipalestina. Manake maeneo mengi yamekaliwa na hawa walowezi.
Na kwa nini Profesa Monda unadhani kwamba Canada na hizi nchi nyingine zinataka kuitambua dola huru ya Palestina ifikapo Septemba na sio sasa hivi? Ndio kusema wanapima joto la kisiasa, waone kile kinachoweza kujitokeza ili wajue watafanya nini na watajibu vipi.
Hapo ni kweli kabisa, wanapima joto ya kisiasa kwa sababu ya ule mkutano wa UNGA, United Nations General Assembly, ule mkutano ambao kila mwaka unafanyika New York. Pia nadhani madola haya ya Ulaya na Canada yanajaribu kuishinikiza Marekani kuelekea mrengo wa kati, isiwe na msimamo wa kuipendelea Israel zaidi, pengine iwe na msimamo wa wastani kwa masuala ya Mashariki ya Kati.
Mwanzoni ilionekana Profesa, kama ni ishara tu ya kuiunga mkono Palestina na azma ya Palestina kujipatia taifa lao huru, lakini sasa kiuhalisia inaonekana ishara hii inazidi kuwa ni ishara ambayo inaweza kuleta tija katika jitihada hizi, ama sivyo?
Inaweza kuleta tija kweli, lakini serikali iliyopo Israeli kwa wakati huu ni serikali iliyo na msimamo mkali wa mrengo wa kulia, ya kuunga mkono walowezi, ya kupinga kabisa Hamas na vikundi vingine, na pengine hata kuikataa katakata dola ya Wapalestina.
Profesa David Monda kama nilivyozungumza naye akiwa huko New York, Marekani. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Katika moja ya matukio mabaya zaidi ya umwagaji damu tangu kurejea kwa nguvu kwa waasi wa M23, shirika la Umoja Mataifa limefichua kuwa takriban raia 169 waliuawa mapema mwezi huu katika shambulio la kundi hilo dhidi ya wakulima na raia wengine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, mauaji hayo yalifanyika katika eneo la Rutshuru, mkoa wa Kivu Kaskazini, kuanzia Julai 9. Doto Bulendu anaarifu zaidi.
Taarifa ya ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa UNJHRO inaeleza kuwa waathirika wengi walikuwa wakulima wa jamii ya Kihutu waliokuwa wakijishughulisha na kilimo wakati wa msimu wa kulima. Raia hasa wakulima Waliokuwa wakipiga kambi mashambani kwa ajili ya shughuli za kilimo walishambuliwa. Idadi ya vifo imefikia angalau watu 169, ilisema ripoti ya UNJHRO. Waathirika walikuwa mbali na msaada wowote wa haraka, jambo lililoongeza ukubwa hilo. Kiongozi wa M23 Bertrand Bisimwa amepinga vikali ripoti hiyo na kuahidi kuwa kundi hilo litaanzisha uchunguzi wake wa ndani kuhusu madai hayo. Akizungumza na shirika la habari la Reuters, Bisimwa alisema, na hapa namnukuu, kabla ya kuweka vikwazo, ukweli wa mambo unapaswa kuthibitishwa kupitia uchunguzi wa kina. Kuchapisha taarifa ambazo hazijathibitishwa ni sawa na propaganda inayolenga kulichafua jina la M23, mwisho wa kumnukuu. Mashambulizi ya M23 yalielekezwa dhidi ya watu walioshukiwa kuwa wanachama wa kundi la FDLR ambalo linaundwa na masalia ya jeshi la zamani la Rwanda na wanamgambo walioshiriki mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Hata hivyo, wanaharakati wa eneo hilo wamesema kuwa waathirika walikuwa raia wa kawaida waliorejea mashambani baada ya M23 kuahidi usalama, hali inayoonyesha kuvunjika kwa amani. Mapambano kati ya M23 na jeshi la Kongo yamesababisha vifo vya maelfu na kuwalazimisha mamia ya maelfu kukimbia makazi yao. Naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq alisema katikati ya mwezi huu kuwa vurugu hizo zimewalazimu washirika wengi kupunguza shughuli zao Kongo Mashariki na hivyo kuyaweka hatarini zaidi maisha ya watu.
Washirika wa ndani wanasema kuwa mapigano yamesababisha angalau watu 37,000 kuyakimbia makazi yao.
Meanwhile, in villages across the border between North Kivu and Ituri provinces, attacks by ADF armed groups reportedly killed at least 65 civilians.
Wakati huo huo, katika vijiji vilivyoko mpakani mwa majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, mashambulizi ya makundi yenye silaha ya ADF yameripotiwa kuua angalau raia 65.
ADF armed have reportedly killed at least 65 civilians, with dozens more injured.
Kumeripotiwa uhamishaji wa idadi kubwa ya watu kuelekea maeneo ya Beni na Mambasa.
Many others remain missing. Significant displacement has been reported. Beni and Mambasa territories.
Ripoti ya wataalamu wa umoja huo iliyotolewa mwezi huu inasema Rwanda inatoa msaada wa kijeshi kwa M23 ikiwa ni pamoja na silaha na uongozi wa moja kwa moja wa kijeshi kwa lengo la kudhibiti maeneo ya mashariki mwa Kongo DRC. Rwanda inaendelea kukanusha shutuma hizo ikisema kuwa inalinda usalama wake dhidi ya vitisho vya FDLR na makundi mengine yenye uhusiano na mauaji ya kimbari. Msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya amesema mauaji ya Rutshuru ni ushahidi kuwa kundi la M23 haliwezi kuleta utulivu wowote.
Asante sana Doto Bulendu kwa ripoti hiyo. Tuelekee sasa huko nchini Tanzania. Uamuzi wa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Biashara kutunga kanuni mpya ya amri ya leseni ya biashara inayopiga marufuku raia wa kigeni kushiriki biashara ndogo ndogo umepokewa kwa mitazamo tofauti na wafanyabiashara wazawa, wafanyabiashara wa kigeni na wadau wa biashara. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Kanuni hiyo mpya ya amri ya leseni za biashara inazuia wageni kushiriki katika maeneo 15 ya kibiashara ikiwamo biashara ya rejareja na jumla, miamala ya fedha kwa njia ya simu, uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo, uongozaji wa watalii, udalali wa mali isiyohamishika, huduma za usambazaji wa vifurushi na uendeshaji wa viwanda vidogo vidogo na vya kati. Kadhalika, kanuni hiyo inazuia wageni kuendesha michezo ya kamari, kumiliki maduka ya bidhaa za asili na kumiliki televisheni na redio. Akizungumza na DW, waziri wa viwanda na biashara Tanzania Seleman Jafo amesema
Tarehe 28 sasa tangazo maalum limeshatoka ambayo kuainisha baadhi ya biashara ambazo hawafati wageni kuzifanya, ambazo hizo sasa zinapaswa kufanya na Watanzania kwa lengo kulinda ajira za wazao wa Tanzania.
hatua hii imepokewa kwa maoni tofauti na wafanyabiashara wazawa, wafanyabiashara wageni na wadau wa biashara. DW imezungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la kimataifa la biashara la Kariakoo, Severin Moshi.
Unakuta mtu amekuja kama mtalii, lakini unakuta ana duka mahali anauza. Ile inakuwa sio salama sana kwa uchumi wa nchi, lakini na kwa Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi ninafurahi na ninapongeza uamuzi huu.
Baada ya kuwepo kwa malalamiko ya uwepo wa raia wa kigeni hasa kutoka China wanaofanya biashara za wazawa, Aprili mwaka huu Waziri Jafo aliunda kamati ya watu 15 kufanya tathmini juu ya malalamiko hayo. Tony Zhang, mwenyekiti wa jumuiya ya Wachina Tanzania, amesema kanuni hiyo kimsingi ipo sahihi.
Mimi naunga mkono, yani kila nchi lazima nalinda wananchi wao, kwa hiyo ni sahihi, ila lazima kuangalia upande mwingine pia. Pia kuna Watanzania wanafanya biashara China, Watanzania wanafanya biashara nchi jirani. Hiyo naye inabidi kuangalia vizuri, pia weka utaratibu vizuri ili.
Pamoja na kuzuia kadhalika, kanuni hiyo inatoa amri ya kumtoza faini ya hadi shilingi milioni 10 za Kitanzania au kifungo cha miezi 6, visa na kibali cha biashara kubatilishwa kwa mfanyabiashara wa kigeni atakayekiuka agizo hilo. Mfanyabiashara raia wa Kenya anayefanya biashara zake kati ya Tanzania na Kenya, Julius Gikonyo, anasema uamuzi huo si rafiki kwa wawekezaji.
Hili jambo ni vizuri serikali ilifuatilie. Ndio ni vizuri na ni muhimu to protect the local jobs, I understand, lakini hata kama hivyo, kama mwekezaji tuseme anakuja kuwekeza katika one of those subsectors zenye serikali imesema, na ikue atakuja kuleta employment kwa Wanatanzania, haifai ule mwekezaji anafukuzwa.
Wakati hayo yakijiri, taarifa rasmi kutoka Wizara ya Biashara na Uwekezaji ya Kenya imeonyesha wasiwasi wake kuhusu zuio hilo la kikanuni kutoka Tanzania. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Na Tanzania imezindua rasmi mradi wa uchimbaji madini ya urani kupitia kampuni ya nguvu za atomiki.